Bado iko vizuri, wachezaji bado wako vizuri, management na benchi la ufundi wote wako vizuri. Tunakwenda kutetea makombe yote mawili kwa misimu minne mfululizo.
Mzee Leo lakini inaonekana mnakutana na Mtafani. Kwenye msimamo wa ligi Kengold ana pointi 6.
Ndugu zanguni, kwani misimu iliyopita ile kuna watoto wa Mudi walilopotaga maneno kama haya, walisema Yanga inapiga vibonde, nilipokuwa napiga kina Jibuti, akina KMC, akina JKT Tanzania, wakasema Yanga inapiga vibonde. Mnamo tarehe 5, waandishi wa habari wenyewe mashahidi, tulivyokutana na watoto wa Mudi, Benjamin Mkapa akiwa na kocha wao alikuwa anaitwa Robert. Baba, nilimshushia mapira maangamizi pale Benjamin Mkapa, nikamfumua goli tano kama za wenzangu, nikamuuliza hapo vipi? Usiku waandishi wa habari wenyewe mkaandika mkasema Yanga yafukuzisha benchi zima la watoto wa Mudi. Uongo ndugu zanguni? Tena kocha ambaye alikuja alichukua pointi 3 kwa Benjamin Mkapa mzunguko wa kwanza, tukaenda kule nani kule, tukaenda Mkwakwani Tanga, akachukua ngao ya jamii, wakasema bonge la kocha, bonge la kocha la makombe. Tulipokutana tarehe 5 hawajamfungashia virago pale, hawajamkurupusha, akampakia kwenye kimbinyiko Benjamin Mkapa pale. Mtoto wa Mudi yule anaposema hawa vibonde, mwambieni mnamo tarehe 8 tuna mwezi mmoja, labda nikuhesabie mechi ambayo nikimaliza mimi nakwenda kukutana na yeye. Nina mechi zangu 4 Dar es Salaam zilizobaki. Kituo kinachofuata tunafuata Masamwile. Tukitoka na mrudi hapa tunacheza na KMC. Nasafiri namfuata Mashujaa. Nikitoka naenda Mwanza namfuata Pamba. Nitakaporudi kwa Pamba tarehe 8 mwezi wa 3, mtoto wa Mudi huyu hapa. Sasa ndio nitakwenda kuonyesha sasa nani kasajili wachezaji, nani kasajili laini za simu. Tarehe 8 ya mwezi wa 3 ndugu zangu. Wala hata sio mbali ndugu zangu. Kwa hiyo ili pia uinome pia uiangaziwe. Mtoto wa Mudi anahitaji kurudi uvumba na mali mimi.
Msimu mitatu nyuma mlikuwa mlalamiki kuhusiana na masuala ya usajili. Lakini msimu huu mnaanza kuongoza. Nini kinaongoza kulalamika? Nini sababu ya kupata
Sio tunalalamika, sisi tunaongelea kitu kilichokuwa ukweli na uwazi. Unajua ligi yetu ya Tanzania bara imepanda, ipo kwenye ubora ya nafasi ya ngapi? Ipo nafasi ya 4 kwa ubora barani Afrika. Sasa tunachokizungumzia kinamaanisha kwamba marefari wa kibongo wachezeshe mpira uliokuwa unaolingana na wachezaji waliokuwa nao. Haiwezekani mchezaji na timu mbovu mwisho wa siku anatumia advantage ya marefari kuwabeba. Kwa hiyo ndio maana tunapaza sauti kila siku kwamba marefari wa kibongo, hebu kwa sababu ukiangalia jamani, kila siku kwenye mechi za watoto wa Mudi tunaona marefari hao hao, kila kukicha tunaona marefari hao. Haiwezekani, na tuendelee kuwapiga paki mpaka marefari wakae sawa, wachezeshe haki yake, afu tuone nani kasajili, nani kasajili na simu ndugu zangu.